Watu wengine nao wamekuja sana. Hii, na hata hawana haya. Watu wengine wameovakuja sana, wameovakuja. Nani ameona hii clip ya huyu pasta?
Tuma we thiĩ na kũu no atũhenie hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ ũrutaga we na koco ũkorwo Saudi Arabia
Anatusi watu wa Gulf, watu wa Saudi, juu hatukutuma sadaka ya 2,000.
kũu no mũtirĩhagwo ti kĩndũ ũtũhenie watũhenie atĩ nimetuma 10,000 gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ hau.
Hatumtumiangi sadaka kubwa yaani.
Andũ nĩ matũmire no ciaku hatiarĩ. Ndũkandũmĩre 50, niĩ ndũkahe 50. Wanyita mbeca njega, ona kĩndũ kĩega, ona mwambia kũigua mbeca ũrĩa mwambagi kũra thiĩi. Nĩkĩo ndĩramwa ndingĩũka kũmũhunjĩri niĩ ndingĩtĩkĩra ndeto cianyu mwe andũ me ũbuthi mũingĩ mũno. Thiĩ na kũu andũ aya maiguaga ũhoro wa sadaka makambia gwĩka atĩa? Makambi kuma, makambi kũra. Na inyuĩ nĩgetha mwĩtĩkie Ngai nĩ atũire, ndiũĩ kana wanyita Ngai mwĩtĩkie nĩ atũire na nĩ arĩ hinya na nĩ abangĩte maũndũ. Ĩ mũtirĩhagwo, mũtirĩhagwo tondũ mũngĩrĩhagwo nĩ mũngĩtũmĩte kĩndũ hau onokorwo no ngiri ta igĩrĩ ndũikie hau kana ona ithano.
So guys, wenye hamjaona hii video, huyu pastor anaitwa Watoro, sijui Watoro wa Martha, something like that. Huyu pastor aliingia live, ni pastor actually, aliingia live Facebook kusomea watu wako Saudi because hawatumangi sadaka kubwa. This man is commanding us kumtumia sadaka ya 2,000 must, and then akona audacity ya kucomplain that some of us tunamtumianga sadaka ya 50 bob. Interesting. Na sisi wenye hatutumangi tuseme nini? Sisi wenye hatutumangi, kama kuna kitu mapasta wa Kenya wanafaa kujua ni that kukua pasta si kukua kiwete. Mnaweza manipulate watu wengine watu watumie hizo pesa, but si kila mtu akili yake itatoshea kwa mikono yako. Wewe kama pastor you should know that Mungu hakukugeuza pastor na akakupea ukiwete, akakumaliza nguvu. Alikupea upasta kama talent, kipawa, kipaji, lakini bado as a human, as a man mwenye amebia kuna family, you have to work. Unafaa kuamka kila asubuhi ndio utafute kazi ufanye, si kushindaga hapo eti kwa kanisa, kwa sijui kwa madhabahu sijui nini eh. Hata Yesu hajaishinda kwa kanisa siku mzima. Sasa wewe ni nani uko hapo unashinda kwa kanisa, kazi ni kuturushianga mdomo hapo eh. Mdomo eti wa mtumi sadaka sijui nini, hata amulipangwi. Unaongelesha kina nani vibaya? Sisi hatuko na time yako mchungaji, tuko na time yako. Kila mtu afanye kazi yake. We fanya kazi ya kupeleka watu mbinguni. Kama watu wanaenda mbinguni kufosiwa kutoa sadaka, wacha wengine tuende hell kwa amani. If kutoa sadaka by force ama mtu kujifinya mali awe hadi mali yenye haezi fika ndio itafanya ingie mbinguni. Wacha tukutane hell, tuishi huko kwa amani, hata tuchomekeange huko kwa amani. Manake sisi wenye tuko hii Gulf unatukemea sisi wenye tuko Saudi. Hii Saudi imebeba mama za watu. A lot of us ni single mothers. We take care of our families, of our kids. You don't expect mimi nishughulikie watoto wangu walipia school fees and then nikuje nikufurahishe wewe mchungaji na 10K. Nizitoe wapi? In fact pia mimi natafuta usaidizi. Watoro, ukipata mtu atakupea msaada ya hiyo pesa, nitafute pia mimi nipewe. Juu pia mimi nataka usaidizi. Tulikuja kuja familia zetu, hatukukuja huku kujenga makanisa. Hatukukuja kujenga makanisa. So sijui unakemea kina nani. Ni kama hatukupigia mbuzi gitaa. Hatukukuja huku kujenga makanisa. Fanya kazi yako kivyako, hubiri kivyako, toa watu wa Gulf kwa mdomo yako. Na before uongee, unafaa ujue that sisi watu wenye wako Gulf hatuja kutumia pesa, but we are supporting you. Na kama hauhitaji usaidizi wetu wa Toro sijui wa Martha, tuambie tukujie usaidizi wenye tumekupea. Ambie sisi watu wenye wa Gulf tukujie usaidizi yetu. Uone vile tuta unsubscribe, tuku unfollow, ubaki maybe 00. Juu tumekusupport kwa social media, we are supporting you pale YouTube. Hapa YouTube tumekusupport huko Facebook. Sisi ndio mafollowers wako, sisi ndio subscribers wako. Saa unatukosea heshima, unatukosea heshima sana kuja kutusomea kama watoto. Hapa kuna mtoto wako. Hapa hii Gulf haina mtoto wako. Hii Gulf haina bibi yako unafaa kusomea. Kama life ya uchungaji imekuchosha, kama hii life ya uchungaji imekuchosha upati pesa za kutosha, my friend, enda mjengo. Ikishindikana sana toa kilemba, valia wig.
Enda Mombasa, kakue gena huko. Sikuja hapa kutupigia kelele eti nyonyonyo sijui mna hamlipwi. Hatulipwi, yes, hatukatai. But so far umeona familia ngapi za watu wako Gulf zikikuja usaidizi kwako? Umesaidia familia ngapi na chakula za watu wako Gulf? According to you hatulipwi, but imagine familia zetu hazijakuja usaidizi kwako. Chakula hawajakuja. In fact you are begging. Una beg hata mapasta siku hizi, some of you mna beg hata kuliko watoto wako kwa street. Street kid hata siku hizi wamekuwa better than you guys. Pasta mzima umejifunika hapo na makala sijui ngapi kwa mwili. Unatusomea sisi. Unasomea kina nani? Sisi unatusomea sisi. Watu wenye tuko Saudi kama tunapigiangwa kelele na Mwarabu. Mwarabu amesimama hapa anakutusi na unaendelea kukula. Sasa wewe ni nani unakuja kutupigia makelele kwa media eti tulikataa kukutumia pesa? Shame on you mwanaume. Shame on you. Na ujifikirie sana. Tukutumie pesa. Umetulimia wapi? Kama unataka tukutumie pesa, kwanza kama mimi, enda kwetu nyumbani lima. Kuna shamba ijalimwa. Nitafuta nikupee, enda lima, nitakulipa kulima. Lakini sisi tukuja hapa kupayuka. Siwezi wahubiria watu wako Gulf. Tulikwambia tunataka mahubiri. Tulikwambia tunataka kuhubiriwa. Tulikwambia unadhani hatujui kuomba? Sisi hujiombea. Acha kupayuka as if tumekupea mashida zetu. Hatujakupea mashida zetu, and I'm sure pastor mchungaji, sisi watu wenye tuko Saudi ama tuko Gulf, tukikupea mahitaji yetu, wewe hata huwezi fikisha. Wewe huwezi fikisha mahitaji ya mtu mmoja hivi ako Gulf. Mahitaji tuko nazo mingi. Tunapeanga Mungu hadi tunachoka sisi wenyewe. Mtu analala anaendelea kesho na maombi. Hakuja hapa kusema siwezi hubiria watu wako Gulf. Tunajua kusoma Biblia. Ongea sifu ni wewe uliprint hiyo Biblia. Tunajua kusoma. Na ile Biblia yenye nasoma hapa ni yenye unasoma. Biblia yenye inasema mtu asipofanya kazi asikule ndio yenye wewe unasoma. So kama huwezi fanya kazi, enda Shakahora. Kufia huko na njaa. Sasa kama kazi ni kuomba, kuomba kubeg. Biblia haikusema mtu mwenye haezi beg asikule. Biblia imesema mtu mwenye haezi fanya kazi asikule. So ya kama huwezi fanya kazi, tembea enda Shakahora. Malizania huko ukaone Mungu wako huko. Sio kuja hapa kutupigia kelele. We, toa jina Gulf kwa mdomo yako. Hatutaki tuanzane na mapasta. Mapasta tumeachia serikali, wachana na sisi. Pasta, shughulika na shughuli za kupeleka watu mbinguni. Sisi wachana na sisi. Kabisa, toa Gulf kwa hiyo mdomo yako. Next time usirudie and stop forcing us to sijui to bring hiyo sadaka, tukutumie sadaka. Unatuforce aje? Wakati mtu anakufa hapa na kazi, wakati mtu anapigiwa. Na you are the same people mwenye hata mtu akiteseka hii Gulf, hamwezi saidia. Unasikia msichana amekufia Saudi, ameumia, anateseka kwa mwajiri wake, huwezi saidia. Yes, yet you have the power to help. Hamwezi saidia. But sasa uko hapo kupayuka mdomo. Sijui nyinyi hamtumi sadaka. Tukutumia kama nani? Usifanye nikuongeleshe, niongee vibaya. Sitaki niongee vibaya, but jiheshimu. Hakuna mtoto wako ulituma hii Saudi. And I believe umezaa. Wewe kama mchungaji umezaa. Na hata bibi yako hajazeeka, anaweza kuja pia hii Saudi. Umezaa. Wale wasichana wako tuma Saudi. Bibi yako pia tuma Saudi. Wewe pia enda security Qatar, ama hata enda okota, osha, kuwa cleaner, kuwa anything. Hata hii Saudi unaweza kuja. Acha kutupayukia kwa media. Ati hamtumi sadaka, hamtumi sadaka. Hatutumangi, hata ya 10 bob hatutumi. Kwa ndio umejua saa hii. Hatutumangi, hatuwezi tuma. So kama hiyo ndio biashara ulikuwa unataka ufanye eti ya kuombanga watu pesa, badilisha. Juu siku hizi watu wamefunguka akili sana, watu wameacha kukua wajinga. Siku hizi watu wamejua kumanejia pesa yao. Hii economy haitaki mtu mjinga. Wewe uko hapo ati hamtumi, hata siwezi wahubiria, siwezi choka. Umedhani nani alikwambia ati ukihubiri hapo tunakuanga tunasikiza? Wengi wetu wakati unahubiri kwa hizo life zako, Hatukuangi pale kusikiza maombi, tunakuanga pale kuangalia venye umefunga kilemba vibaya. Si maombi tumekuja kuangalia, ni kuangalia venye umefunga kilemba vibaya, venye umeparara uso hujajipaka mafuta, venye tunakuanga hapo kuangalia hizo vitu. Tunaingianga live kukusorora. Kitu isikwambia tunakuja kusikiza mahubiri. Ni hizo kateni zako umeweka huku vitenge.
Vitenge kara 100. Ndizo tunakuja kuangalia. Kitu si ati tunawahubiria au tuhubiriangi, tunakuanga usororaji. Tuko usororaji. Sio kuongea sifu unatufaidisha sisi. Ujiheshimu. Wewe kama pasta umejisikia hivi huwezi fanya kazi, tafuta kitu ufanye. Ikikushindikana, rudi kwa Mungu mwenye alikupea hiyo kipaji ya kuhubiri. Ambia Mungu, wale wanawake wenye ulikuwa umenituma kwa wanipee pesa, siku hizi wamechanuka hawatumi pesa, so nipee kazi nifanye. Ikishindikana za mjengo ziko. Tuheshimiane. Siku ingine usirudi kupayuka watu wa Saudi na hiyo mdomo yako imejaa meno 66. Usirudi kupayuka mambo na Saudi. Saudi wachana nayo, haikuhusu. Saudi si part ya kanisa yako. Hii Saudi si part ya kanisa yako. Achana nayo. Sisi tuachane na sisi. Tuachie tu Waarabu. Makelele yenye tunachukuaga ni ya Waarabu manake wanatulipa. Lakini wewe tutadili na wewe ushangae mchungaji. Ujiheshimu.